Guys, can you imagine kinachoendelea sasa hivi? Madrid wameanza chokochoko. Real Madrid hawajawahi kuacha chokochoko. Wanamtaka Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori. No way. There is no way tunauza mchezaji this type, tena defensive player. Hakuna namna tunaweza tukauza. Nilitegemea Ben White angeondoka, lakini kwa injury aliyoipata pia sitegemea sioni Ben White akiondoka. So there is no way tunamuuza Calafiori tena Real Madrid, watu ambao inabidi kuanzia next season tuanze compete nao at the highest level, highest stage, Champions League, Champions League final. Ha, eh? How? No way. Sasa hivi kuna uchaguzi unaendelea pale Real Madrid. Waga wanafanya election kila baada ya miaka 4 kuchagua rais wa timu. Mwaka 2002, mwaka 2000, sorry. Mwaka 2000 Florentino Perez aliingia madarakani kwa kishindo, kijana akiwa bado aliingia madarakani kwa njia ile ile ambayo mpinzani wake anaitumia. Aliwaahidi mashabiki wa Real Madrid anamleta Luis Figo, na alimleta Luis Figo, japo mwanzo watu waliona kama kichekesho, haiwezekani. Trust me, alimleta Luis Figo. Mwanzo watu waliona kama kituko, it's not possible, huwezi kumtoa Luis Figo Barcelona. Barcelona na Madrid ni mahasimu, huwezi kumtoa kule ukamleta. Alimleta Luis Figo pale Real Madrid. Sasa this time around uchaguzi unaendelea na wanaogombania uchaguzi, anagombania na kijana mdogo mwenye energy kama alokuwa nayo yeye kipindi kile mwaka 2000 akigombania na Lorenzo RIP, mzee Lorenzo Sanz alifariki mwaka 2020 kwa COVID. Huyo ndo mzee ambaye alikuwa madarakani, ndo rais ambaye alikuwa madarakani, ndo ambaye Tino Perez alimtoa madarakani mwaka 2000 kwa kishindo, japo mzee Lorenzo hakuamini, aliamini kwamba amehujumiwa na madirector, bodi ya madirector, lakini it was done. Florentino Perez aliingia na maono, akasema kwamba klabu ina madeni, klabu inaenda kufilisika na ibidi kuirudisha to the place where it belong. Akafanikiwa kuleta Galacticos. Kumbuka before Florentino Perez, Mr. Lorenzo Sanz alifanikiwa kuipa Real Madrid ubingwa wa Champions League 98 pamoja na 2000. Kwa hiyo unaona kwamba mzee alikuwa hajafeli, na ndio maana mzee anguko lake lilikuwa kama surprise. Same same what's happening now. Uchaguzi unaendelea, lakini kumbuka kwamba huyu Florentino Perez alitumia mbinu hii ambayo bwana Joakim anaitumia leo hii. Amewaahidi mashabiki wa Real Madrid kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa Real Madrid katika msimu 2026 atamleta Erling Braut Haaland pale. Amekwambia mimi sileti wachezaji wa ovyo ovyo na wala Jose Mourinho hawezi kuwa kocha wa Real Madrid. Yo, hizi drama. Anakwambia mimi siwezi, Mourinho ana hadhi ya kuwa kocha wa Real Madrid sasa hivi. It means kwamba anamhitaji kocha mwingine, anakwambia anaita world class coach.
Class player.
Unahisi atakuwa nani huyo world class coach? Guardiola. Guardiola anatoka mapumzikoni kwa kibunda atakachowekewa na bwana Joakim. Kilichonisikitisha ni kusikia kwamba wachezaji wetu wanahusishwa na Real Madrid. Real Madrid siku zote inajihusisha na wachezaji ambao wamejitanabaisha, superstars. Riccardo Calafiori anahojiwa juzi kuhusiana na hili swala, anakwambia kwamba ndoto yake ilikuwa ni kurudi AS Roma. Nakumbuka kwamba Riccardo Calafiori alifanya kazi na Jose Mourinho akiwa AS Roma. Watu wanaunganisha doti. Je, inawezekana kwa sababu Jose Mourinho anarudi Real Madrid, so wanahisi kwamba ni muda mwafaka wa bwana Riccardo Calafiori kwenda kuungana naye. Tutaathirika vipi sisi kama Arsenal kama Riccardo Calafiori ataondoka? Japo sioni akiondoka Riccardo Calafiori. Arsenal haipo katika stage ya kuuza mchezaji sasa hivi ambaye inamhitaji, kwa sababu kwenye financial tuko vizuri sana kwenye swala la financial. Pesa ipo, tajiri anamwaga hela, tajiri anatoa paundi milioni 250 this time around.
kwa ajili ya kuingia sokoni na kuchukua wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo ina maana pamoja na kwamba tumechukua EPL, lakini tajiri bado anakuambia this is not enough. Hii bado anataka Champions League na ametenga kiasi cha paundi milioni 250 kwa ajili ya kuingia sokoni kufanya reinforcement ya wachezaji. Kuna kitu ambacho inabidi tushauriane. What is gonna happen kama Riccardo Calafiori ataondoka? Kama Riccardo Calafiori ataondoka, ina maana kwamba tunabakiwa na namba 3 wa Hincapie peke yake, kwa sababu sasa hivi Lewis Skelly is no longer a number 3, sasa hivi ni kiungo. Kwa hiyo ina maana ni lazima tuingie sokoni tena kwenda kutafuta mbadala wa Calafiori, na ndio maana nakwambia sioni dili ikifanikiwa, sioni dili ikifanikiwa, na kwa uwezo mkubwa sioni kama dili ikiendelea zaidi ya hapo. Sasa basi ni kuchekeshe kingine ambacho kinaendelea. Huyu ambaye anapambania urais na bwana Perez, bwana Joachim, amekutana na lawsuit. Kakutana na lawsuit ya Manchester City, wanamsue kwa kutumia brand ya mchezaji wao na namba yake ya jezi ambayo yuko ndani ya mkataba na Man City. Ina maana bwana Joakimu, kwa sababu kambi ya bwana Erling Haaland ikiongozwa na baba yake mzazi bwana Bert Haaland amesema hawana mazungumzo yote na Joachim kuhusu kwenda Haaland kwenda kujiunga na Real Madrid. So inaonekana kwamba kadanganya na kaitumia brand ya Erling Haaland vibaya, ambaye ni mchezaji halali wa Manchester City akiwa na mkataba. Perez anakuambia watu wanaongea uongo washughulikiwe. This is bad, this is good. This is bad also, this is good. Kwa sababu Real Madrid wamekuwa na mamlaka sana. Real Madrid wamekuwa ni klabu ambayo inafanya vitu bila kuogopa. No fear, no fear, zero fear. Huwezi kusema kwamba nikifanikiwa kuwa rais wa Real Madrid, tumeshafanya mazungumzo na Erling Haaland, anakuja hapa Bernabeu. Watu wote, Erling Haaland is coming. Lakini kumbuka kwamba maji hufata mkumbo. Hizi mbinu ambazo anazitumia bwana Joachim Riquelme kwa ajili ya kupambana na Perez ndizo Perez alizozitumia mwaka 2002 akipambana na bwana Lorenzo Sanz, na alifanikiwa kumtoa madarakani kwa kura 16,000 kwa 13,000. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba maji yanafata mkumbo. Ulichomfanyia bwana Lorenzo, bwana Perez unafanyiwa. Leo sioni kama bwana Perez anaweza akaangushwa. Sioni. Perez ni mtaalam sana wa haya mambo, anajua fitna mpira, ana mizizi mikali mikubwa sana ambayo amesimika pale Real Madrid. Kwa hiyo sioni kwa nafasi ndogo, sioni kwa nafasi kama bwana Joachim anaweza akamtikisa, japo kuna la kujifunza, ila sioni kama bwana Perez atatikiswa na bwana Joachim. Lakini lilopo lipo, kwa sababu kama wewe ulitumia mbinu hizo hizo kumtoa bwana Lorenzo mwaka 2000 na ukachukua urais, kwa nini bwana Joachim asiamini mbinu zake kwamba anaweza akazitumia? Kumbuka wakati wa fainali ya Champions League Arsenal na Paris Saint-Germain iliyofanyika Budapest, Hungary, bwana Joachim alichukua basi la Real Madrid, basi la Real Madrid akalipiga stika Real Madrid likaandikwa we will be back, will be back. Ina maana akaenda akalipaki pale mlangoni pale katika uwanja wa Budapest wakati mechi ya Arsenal na Paris Saint-Germain ikiendelea. Unamuona ni kijana ambaye ana njaa, ni kijana ambaye amepania kumwangusha bwana Perez. Kumbuka Perez ameongoza urais Real Madrid mwaka 2004. Mr. Lorenzo alirudi tena kupambana na bwana Perez akashindwa, akarudi tena 2008 akashindwa, akuendelea tena kupambana naye mpaka umauti ulipomkuta mwaka 2020. Kwa hiyo kuanzia 2012, 13, 17, 21, 25, zote hizo bwana Perez hakuwahi kupingwa, hakuwahi kupita kwa kupambana na mtu. Hakuna mtu aliyekuwa anachukua fomu kwenda kupambana. Perez ni mfanyabiashara, Perez ni mtu ambaye anajua fitna ya mpira na ana nguvu ya mpira, anajua ni namna gani naweza nikatumia wanachama, ni namna gani naweza nikatumia, namna gani naweza nikatumia majina makubwa ya wachezaji kuhakikisha kwamba Real Madrid wanaendelea kuniamini na naendelea kuwa pale. Ukoo usishangae kumuona rais pekee ambaye amepita muda mrefu sana, amekaa zaidi ya miaka 26, 26 years akiwa rais wa Real Madrid. Wote kongole. Hiyo ni big up. There is no way you can underestimate Perez. Na ndio maana watu wanamuona kama anacheza, wanamwambia Joaquim wewe ni mtoto mdogo, huwezi pambana na Perez. Lakini watu wanakuambia kwamba kumbuka what happened to Lorenzo. Lorenzo Sanz kilichotokea ni kile kile, na yeye alimchallenge Perez mwaka 2000, alichallengiwa na Perez mwaka 2000, na Perez akiwa kijana mdogo alikuwa bado na akashinda. Sasa unamwambia vipi leo hii kwamba mtu mzima hawezi kuwa challenge na kijana mwenye njaa, kijana mwenye njaa mafanikio? Kuna la kujifunza naamini. Naamini ili saga tuendelee kulisikiliza, lawsuit za Manchester City zikiendelea kuwa zikija huku, tutawasubiri, tutaona nini kinaendelea. Lakini sisi kama Arsenal nimeligusia hili swala kwa sababu mchezaji wetu Riccardo Calafiori amekuwa mentioned, ametajwa kama mchezaji ambaye yupo katika rada kama endapo Mr. Perez atapita tena kuwa rais wa Real Madrid msimu 2026, msimu 2030. Kwa hiyo wana Arsenal tujipange. Je, unamuona Perez akifanikiwa kumuondoa Calafiori katika viungo vya Emirates au ni janja janja za kupata kiti tena? Nitolee maoni yako chini hapa. Je, Calafiori wakita kibunda tumwachie aondoke au tukaze, au kuna sababu ya kuendelea kuwa na Calafiori? Nipe maoni yako chini hapa. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na tuweze kwenda mbali. Familia Gunna, chao.